Arizona. Arizona, see you soon. Take care.
Ebana, Harmonize ni mmoja kati ya mtu mwenye ushawishi mkubwa sana. Kama Mchaga kuwa bahili si zambi, lakini Mwaya kuwa bahili basi hiyo ni zambi. Harmonize amefika katika viwanja ambavyo ni vikubwa sana katika ukanda wa Marekani. Ebana, Arizona ni moja kati ya mji mikubwa sana ambayo inategemewa kwamba Harmonize atafanya show yake kubwa sana, ambayo show hiyo imedhaminiwa na imepromotiwa na DJ Storms. DJ Storms ni moja kati ya mtu ambaye anategemewa sana na Konde Gang katika swala zima na swala kubwa kabisa la kupromoti mziki wa Harmonize katika nchi ya Marekani. Lakini pia tusisahau kabisa kwamba DJ Storms ni mmoja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa pia katika nchi hiyo. Na pia DJ Storms ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshashirikiana na Harmonize katika show so zaidi ya moja. Sasa hivi ni show ambazo zinaweza kwenda tukahesabu kama show tano ambazo zimefanyika nchini humo Marekani. Basi DJ Storms ni mmoja kati ya mtu ambaye alihusika katika show hizo. Lakini kwa hivi sasa DJ Storms pia anaenda kushughulika katika show hizo ambazo Harmonize ni mmoja kati ya mtu atakayeenda kuperform pamoja na baadhi ya wasanii kutoka nchi mbalimbali. Mfano katika show hizi Harmonize alisema kwamba Bwana Marioo pia ni mmoja kati ya mtu ambaye amechaguliwa katika show hizi na inawezekana Marioo pia akawepo katika mjumuiko huu. Harmonize pia alimtaja msanii kutoka Nigeria ambaye alifanya naye nyimbo kutoka kwa Mr. Jeezy. Bana, kati ya kitu ambacho ulikuwa utambui, Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye mwenye ushawishi sio Tanzania tu, hata Ghana, lakini pia Nigeria, lakini pia kwa sasa hivi kwa Afrika nzima Harmonize ni known. Basi Harmonize inabidi ajitafute kwanza ili ajipate, na akishajipata basi itakuwa ni jambo jema kwa nchi yetu na pia itakuwa jambo jema kwa taifa letu. Bana, see you soon inamaanisha kwamba nitawaona hivi karibuni. Harmonize, hii ni Harmonize News, bye bye for now.